Mikakati ambayo umeweka kama party leader to ensure hiki chama kinasonga mbele ni kama gani?
Yeah, ndio. Ndio.
Mikakati ambayo umeweka.
Mikakati ndio. Mikakati ile tumefanya, kwanza tunahimiza wafuasi wetu wa chama na wale wanakuja wapya kujua ya kwanza chama itakuwa na uchaguzi ile ni nomination ya haki na ukweli bila mapendeleo, na hakuna mtu yoyote vile ataruhusiwa kutafuta koti yangu ya
Yes. Kwa watu wote. Kushikilia.
kushika. Mimi koti yangu mimi sitaki mtu ataje. Nataka clean party nominations, na hiyo itatufanya tuendelee pamoja na nguvu. Tunahakikishia hata wale wenzetu ambaye walitangulia kwenda kwa serikali ya Ruto, najua tulipambana na hawa, Raila alipambana na hawa vilivyo kwa uchaguzi uliopita, na kuna wenzetu ambaye vile hatukupata presidency
Walitoroka.
wakatuacha wakaanza kufanya kazi na hawa mapema sana, na hiyo sasa walikuwa wana hofu ya kwamba labda tu hatutawapatia haki na ukweli, lakini sisi tutawapatia haki na ukweli. Hatutanyanyasa mtu yoyote, hatuta nini, tumewasamehe kule wale ambayo wana tujoin na wale ambayo wanaondoka, kila mtu anaondoka, hiyo ni kwa hiari yake yeye mwenyewe.
Wamekaribishwa wote.
Consensus inafanywa hivi. Kwanza chama inafanya opinion polling
Yes.
kwa kila ward, kwa kila ward Kenya mzima. Baada ya muda ya watu kufanya campaign. Alafu tukishafanya objective opinion polling, kwa sababu hatuwezi kujua kila mtu. Opinion polling inafanywa na watu ambaye hawa hawajui.
Kwa hivyo kutoka hapo
Na si hakuna ICC pia hatu influence. Hiyo opinion polling ndio itatumika na party officials huko watakaa na hao candidates waone, badala ya kupigania hiyo kiti ya kifo, tupiganie sisi tupate power.
mpate power.
Tukipata power, kila mtu atapata kitu kidogo, kitu kidogo ya kuendelea naye.